Hizi hapa ni maana sita za Ishini na Wake Zenu kwa Akili. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Maana ya kwanza. Kila rafiki yako akikupigia simu, anaishia kukuambia, "Naomba mpe shemeji simu niongee naye, nimsalimie." Unampa, wanaanza kuongea halafu mkeo anacheka hadi meno 32 nje. Yaani unamuona kabisa mkeo anafurahi kuliko hata anavyoongeaga na wewe. Halafu ipo siku huyo rafiki yako anakupigia mnaongea, kisha anakuuliza, "Vipi bro? Upo ofisini au home?" Unamjibu nipo ofisini kwa sababu akili imelala. Unakuja shtuka nyani alishakula mahindi yote kakuachia mabua. Maana ya pili. Anakuja jamaa kwa mkeo mwenye mtoto mdogo na kuanza, "Toto, toto juri juri, chukua hii hela ya choda." Huku anafanya kama na watunza waimba taarabu, huku akicheka cheka. Boda boda anampa mtoto wako wa miezi 7 bukuteni ya choda, ukakasi. Unampa mtoto wa miezi 7 bukuteni kwa ajili ya soda. Soda hizo atazinywe wapi kama sio kumtafuta mama yake? Kama unajua kupenda, kawape si ukawape watoto wako. Wanaume wengine bwana, nuksi tu ndo maana mnarogwa. Maana ya tatu. Na wewe mazungumzo yako yote huishi kumtaja baba mchungaji. Mara baba mchungaji alisema hivi, mara baba mchungaji kaniteua kutunza ofisi yake, mara baba mchungaji kaniteua kuambatana naye kwenye mkutano wa kanda, mara huyu baba anacheka kama mchungaji wetu, unadhani sifa kumbe sifuri. Siku mumeo akianza kuishi kwa akili na wewe utaumia. Hakuna kitu kibaya kama kumsifia mwanaume mwingine mbele ya mwanaume mwenye akili. Maana ya nne. Kuna jamaa anakuja nyumbani kwako kusalimia. Mkeo anakuambia ni kaka yake. Akianza kukuelezea undugu wao unaweza kufa. Halafu akifika nyumbani kwako, muda wote ni kunyanyua nyanyua vitoto na kuviita uncle. Mara kaleta pipi, sijui biskuti, mara amsifie mkeo kwa chakula kitamu hata kama ni ugali matembele. Mara shemeji umependeza. Halafu na wewe unakenua tumeno, hehehehe. Nilimnunulia juzi ya 10,000 hiyo. We, koma. Siku ukianza kuishi na huyo mkeo kwa akili utampasua. Bora ubaki hivyo hivyo tu. Maana ya tano. Mkeo ana namba za simu za rafiki zako na wakati hakuna kabisa jambo la msingi la kuwakutanisha. Unarudi home, mkeo anakuambia mume, G alipiga simu na kusalimia na wewe unasema asante. Yerewe. Ina maana simu yako haijui hadi apitishie salamu kwa mkeo. Wanafanya hivyo kwa sababu tu huishi na mkeo kwa akili, ndio maana wanakudharau. Maana ya sita. Mkeo anaimba kwaya halafu kila leo anachelewa. Anakuambia tulikuwa na mazoezi makali. Mazoezi makali halafu kwaya yenyewe imejaa vijana, hasa hizi kwaya za kishetani. Kwaya za sauti ya kwanza kula sauti ya tatu na sauti ya tatu kula sauti ya saba. Wivu sina ila roho inaniuma. Anyways, kwa jumbe zenye hekima kama hizi soma vitabu vya Denis Mpagaze kwa shilingi 25,000 tu au dola 15 tu. Viko katika soft copy na hard copy. M-Pesa 0753 665484. Vitabu hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta na Sikutafutana, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, Viongozi wa Afrika Wanaoishi Baada ya Kufa. Wako Mwalimu Denis Mpagaze Muhenga wa karne 21. Na mimi hapa naitwa Ananias Edgar.
Safirisha mzigo na Free Look.
Unasema?
Nasema hivi, kwa huduma zote za usafirishaji wa mizigo kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, watumie kampuni ya Free Look. Kuna sababu nyingi sana ya kwa nini uitumie Free Look katika mahitaji yako ya usafirishaji. Kwanza ni kwa sababu gharama zao ni nafuu, na pili, wanakusafirishia mzigo wako kwa uaminifu mkubwa. Ndiyo, wanasafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Ubelgiji, Holland, Austria.
Na kwingineko popote pale duniani kuja nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo nyumbani Tanzania. Ikiwa unahitaji huduma ya kusafirishiwa vipuri vyote vya magari kama BMW, Mercedes Benz, Audi, Opel, Land Rover, Volvo na kadhalika, au pengine kuagiza vifaa na mashine zote za ujenzi, mashine za kuchimbia visima kama driller, roller na bulldozer. Fika tu Free Look au wapigie kwa namba 0766833366 au 0672000142 au WhatsApp namba alama ya kujumlisha 4915213569129. Unaweza kuwapata kwenye peji zao za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @FreeLook.
Free Look, tunakusubiri kukuhudumia.